Tarehe 1 mwezi wa pili 2022, ikiwa ni siku nzuri kabisa Jumanne, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema Mbeya City waipa tahadhari Yanga, Nabi ajibu mapigo, anahitaji kitendo tu. Na habari nyingine nasema aliyeinoa Simba apewa tuzo Morocco, ni kocha Sven Vandenbroeck akipewa tuzo ya kocha bora. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba sasa mguu sawa, wachezaji wasema sasa mwendo wa mabao tu, Matola atoa siri ya ushindi. Na habari nyingine nasema Ramos apata pancha tena PSG, Alba alia kukosolewa Barcelona. Na habari nyingine nasema Greenwood akamatwa kwa tuhuma za ubakaji. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema ushindi warudisha ari Simba, Dr. Mwinyi kuboresha viwanja vya Kizingo. Misri Cameroon sasa rekodi AFCON 2021. Tunisia yamtimua kocha wake. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na gazeti jingine, gazeti Uhuru kweli daima, lenye likipambwa na habari kubwa inayosema Rais Mwinyi kuboresha michezo Zanzibar. Mo Salah afanyiwa sifa Misri. Lengo kuwawezesha vijana kutengeneza ajira kwa kupitia michezo. Na habari nyingine nasema Yanga hakuna kulala. Mashabiki DRC Kenya wampa mzuka mzee Yusufu. Na habari nyingine nasema Boko Chama gumzo Simba. Gazeti Jamvi la Habari lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Tanzania wenyeji fainali za dunia Miss Africa Golden 2022. Na habari nyingine nasema Azam Sports Federation Cup Simba Young Africans zabaki Dar es Salaam. Greenwood yakamatwa kwa madai ya ubakaji huko Uingereza. Na habari nyingine nasema Zuchu Mbosso kundi moja, Burna Boy na Davido. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti Raia Mwema lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Pablo aumiza kichwa kucheza mechi 5 ndani ya siku 22. Miss USA ajiua. Na habari nyingine nasema neema sasa yanukia ligi kuu Zanzibar, ni mdhamini wa ligi hiyo Dr. Mwinyi atoa matumaini. Misri ya Mo Salah hiyo. Senegal yaipiga kumbo Guinea ya Ikweta AFCON. Na gazeti Jamhuri linapambwa na habari kubwa inayosema kuna Edna kisha makocha wetu. Steve Wonder mkongwe mwenye ukwasi mkubwa. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Gazeti wa Machinga Sport linapambwa na habari kubwa inayosema unaambiwa Nabi hawazi kingine zaidi ya ubingwa FA. Aubameyang atimkia Barcelona. Habari nyingine nasema Mbeya City chimba mkwara Yanga. Harmonize umwambie kitu kwa Kiba. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema mastaa Simba wakutana kivyao, watoa azimio zito, Chama aeleza. Ligi kuu Simba itapambana na timu ya Tanzania Prisons Alhamis kwa Mkapa. Na habari nyingine nasema mwenye Yanga yake karudi. Djigui Diarra Nabi afunguka, Feitoto nje mwezi. Senza izungumzia Yanga. Ligi kuu Yanga itapambana na timu ya Mbeya City siku ya Jumamosi kwa Mkapa. Kiiza amtetea Boko. Na habari nyingine nasema Azam Sports Federation Cup imefika patamu. Kashfa ya Mason iko hivi yote, basi tupate ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Na AFCON 2021 kesho Jumatano, Burkina Faso versus Senegal saa 4 kamili usiku. Gazeti Sport Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Mayele limemkuta jambo Yanga, Nabi ampa onyo. Striker Mkongo aanza nyodo Simba Sports Club, huyu ni Chris Mugalu. Na habari nyingine nasema Matola atoa kauli ya kibabe.
Kibwana anahesabu siku Yanga. Pablo aitisha kikao cha ghafla Simba. Mshery Diarra wampa mzuka Nabi kwa viwango vyao walivyonavyo, kwa hiyo kumpa uhakika wa kocha kumweka yoyote langoni na kuweza kuwa na matumaini ya kutokuruhusu goli lolote. Cross Dongo Burkina Faso versus Senegal kesho Jumatano saa 4 kamili usiku. Cameroon versus Misri Alhamisi saa 4 kamili usiku. Hii ni michuano ya AFCON. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 1 mwezi wa pili 2022. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.